Walk.
Kwa madaha na kujigamba, ni mwendo wa kujichumia utajiri na sifa. Mchakato mkali wa kuwatafuta warembo 30 kati ya wanafunzi hawa 100 wa uanamitindo.
That arm, I won't be able to see it.
Mrembo huyu mwenye umri wa miaka 27 anaamini ana nafasi ya kuchaguliwa.
That being plus size does not mean that you're not beautiful.
Kuwa mnene haimaanishi kwamba wewe sio mrembo.
I have been called mom, auntie, never, oh, sister, you look nice.
Nimeitwa majina kama mama, shangazi na wala sio dada unapendeza.
Auntie, never, oh, sister, you look nice.
Tunakumbushwa kila wakati kwamba sisi sio warembo.
No, we are never beautiful.
Ni makosa kwani mimi mwenyewe najijua kuwa ni mrembo.
That is what we're told. And that is wrong, because I know I am beautiful.
Zimekuwa ni wiki kadhaa za mazoezi na leo ndio siku ya siku ambapo Angel atahitajika kufika hapa mbele ya jopo hili la majaji na kuthibitisha iwapo ana sura, sauti na umbo zuri linalohitajika. Kama wabunifu mitindo wengi, Jamil siku zote amekuwa akitengeneza mavazi ya watu walio wembamba, lakini tangu kuanza kutambuliwa kwa wanamitindo walionenepa, amelazimika kupanua mtazamo wake.
Anything suits.
Kitu chochote humkaa vizuri mtu mwembamba.
Having someone who is slightly big or plus size, you really have to think about their curves and where they're big and or elongate them, not make them look fat and plumpy.
Ukiwa na mtu mnene lazima ufikirie sana kuhusu mkato wa mwili wake, sehemu zilizo kubwa, iwapo zirefushe ili asionekane mkubwa sana.
Models or that slim look, designers always find it the easier way to market.
Wasanifu mitindo huona ni rahisi sana kuunda na kuuza nguo za watu wembamba.
Your chin up, nice, yeah?
Lakini mashirika yanayowasajili wanamitindo walio wanene hapa yanaamini kwamba warembo hawa wana kila sababu ya kutambuliwa na sio kwa ukubwa wa miili yao tu.
Fierce, raise your hands. Kama ni watches mna showcase, kama ni jewelry, we want to see all those things. Niliona kuwa nchini Kenya hakuna mashirika ambayo yanaangazia fasheni ya watu wakubwa. Ningependa kuona industry yetu ikipanuka na kuitikia na kukubali models ambao wana mili kubwa.
Huenda sasa kutokana na kukumbatiwa na kuthaminiwa taratibu kwa wanamitindo walio wanene, sekta hii haina budi kulitambua kundi hili jipya linalosema kwamba kamwe halitosita katika kujitengea nafasi kwenye jukwaa la uanamitindo. Mariam Dodo Abdallah, Dira ya Dunia, Nairobi.